Baadhi ya wafanyabiashara katika mji wa Marsabit wamelalamikia ubaguzi na dhuluma wanayopitia kutoka kwa maafisa wa kukusanya ushuru jimboni pamoja na idara ya kukusanya takataka mjini Marsabit. Wakiongozwa na John Murungiri Ngera maarufu kama Julius, mfanyibiashara wa kuuza mboga na matunda mjini Marsabit, amedai kuwa kuna ubaguzi kwenye suala la kulipia leseni ya biashara na hata kwenye suala la ukusanyaji wa takataka. Julius ameambia kituo hiki kuwa kwa muda amekuwa akihangaishwa na idara ya kukusanya ushuru jimboni, suala analodai kuwa yeye hulipizwa barua ya kazi zaidi ya wafanyabiashara wengine. Pia anadai kuwa amekuwa akidhulumiwa kwa bidhaa zake kushikiliwa na kuzuiliwa na idara ya ukuaji wa mji, suala analosema kuwa inamlemaza kibiashara.
Nilikuja hapa kutoka 2015 na hiyo miaka ni kama miaka 8 nimekuwa nikifanya hiyo biashara hapa. Ningetaka kuomba hiyo muda nimefanya kazi tangu kazi nilianza, kumekuwa na discrimination sana ya wanabiashara na biashara kuharibiwa. So ningetaka kuomba sisi wale watu wametoka down, tumekuja hapa Marsabit, tumekuja na kusaidia kaunti hii, tumeiletea chakula na pia tunawapea ama tunainua economy na njia moja ama ile ingine. Kwa kifupi ama kwa summary, mimi huwa nalipa cess, nalipa license na hizo zote huwa nalipa ndio isaidie hii kaunti. Bado hiyo chakula nakuja naye huwa inasaidia na njia moja ama ile ingine. Kuna watu wana benefit directly, wale wanapata chakula fresh na chakula ya bei nafuu. Sio mimi peke yangu, tuko wengi na wengi huwa tunakuja tukiwa tumetoka down, huwa tunaona discrimination kubwa sana. Kama sasa kwangu kuna wakati nakuanga overcharged na naona mwenyewe niko overcharged juu wengine wachajiwi hivyo. Other times nawekewa mambo ya ngumu ngumu yenye inaniharibia kazi yangu. Ya kwanza, kuna wakati nimefungiwa mara kama mbili, gari yangu inafungiwa, sina makosa, inawekelewa makosa juu juu hivi, naachiliwa jioni. Na kuna siku ingine hawakuniachilia, walikataa kuniachilia na mizigo yangu ikaharibika gari mbili.
Vilevile mzee Julius amedai kuwa wakati mwingine yeye hujukumishwa kujitupia takataka licha ya kulipia ada zote za kibiashara zinazohitajika kisheria. Amedai kuwa dhuluma hizo huenda inalenga kumzima kibiashara, swala analosema alifai katu, kwani biashara yake hiyo hutegemewa na idadi kubwa ya watu, kwani huwa ameajiri zaidi ya watu 10 kila wikendi, kando na kufanya malipo mengine mengi zaidi ya shilingi 150,000 kila mwaka, ikiwemo malipo ya vizuizi barabarani inayoendeshwa na kaunti na hata leseni ya kila mwezi.
Juzi juzi nimepewa punishment ya kwenda kutupa garbage, na hiyo garbage yenye nililazimishwa na ofisi ya public health hapa Marsabit Center, nililazimishwa nikatupe mahali inatupangwa kitu kama 21 kilometers away, ili ni cost more than 5000. So hiyo ni sabotage ya biashara yangu, na wengine pia wanafanyiwa hivyo hata kama wao hawajaongea. Mimi nikiangalia ile cess huwa ninalipa, nimetoa statement yangu ya M-Pesa, nimelipa pesa through the agent wa revenue, na kutoka January mpaka saa hii nimelipa over 80,000. Permit nimelipa ya 2500. Nimeajiri watu kama Saturday huwa naajiri watu zaidi ya 15 wa kufanya hiyo kazi. Watu wale wanapitianga kwangu, kuna watu hata wanasaidia na chakula. Mtu anakuja kwangu hana chakula na unaona kabisa kabisa hana uwezo. Kuna watu wanasaidia na hiyo ni pia inasaidia watu wa hapa. Hapa nimekuja na wale watu tunafanya nao, tumekomboa nyumba hapa. Maji huwa tunanunua maji hapa. Kwa hivyo hizo benefit zote ziko hapa, tumeleta hapa Marsabit. Kwa hivyo ningeomba serikali ama wahusika wote waangalie watu wote na njia moja, kuwe hakuna discrimination.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Samuel Kosgei.